Wasimame hapa mbele kidogo, hawa wageni wetu warudi nyuma kidogo. Mheshimiwa Ndindi Nyoro akuje mbele na Mheshimiwa Kenjava akuje mbele hivyo. Unaona akikuja hivyo sasa. Sasa mimi nataka kuitishia hawa na githĩ ici ti njamba citũ, ici nĩ njamba citũ kana ti njamba citũ? Na tondũ niĩ nĩ nyumire o kũrĩa kameme-inĩ rĩ, ingĩmetĩria rwĩmbo rũmwe na githĩ ti rwega, nĩgetha rĩu twarĩrio nĩ Mheshimiwa Kenjava, nake atwĩtĩre Mheshimiwa Ndindi Nyoro, tũcokio tuonio ageni aitũ othe, nginya Ndema Mobile Spares, nginya Kabagara, othe othe ageni a Java, wapi nduru? Rĩu ndĩrenda wa guoko kũmwe na igũrũ ũguo, we ũraikia kanyamũ ndũgaikie kanyamũ, ĩyo nĩ TV. Mĩgeithiei ũguo, mĩĩrei hi, mĩĩrei twĩ gũkũ Embu na twĩna Kenjava na Mheshimiwa Ndindi Nyoro, na gũkũ nĩkuo Embu, na ithuĩ tũrĩ Embu. Wapi kelele ya Embu? DJ Dibu. Wapi nduru Embu?
This is DJ Dibul.
One, two, three, kamata. Tuko sawa? Mũikarĩte ũguo mũrũgamĩte, ndĩrenda tũrũgame arĩa maikaire thĩ nĩgetha tũnyite ũgeni mwanake wanyu. Wale ambao wameketi chini, wale ambao wameketi, ndio maono, ndio maneno ikuwe mzuri, si ndio? Haya, in 1 2 3, are we ready for your own son, Embu Manyatta 001? Are you ready for Kenjava? Wapi kelele? Wapi kelele mzuri ya Kenjava? Siwasikii vizuri, wapi kelele mzuri ya mtoto wenyu Kenjava?
Haya, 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 haya. Feedback. Oya, oya, tunaomba wale wamekaa kule makubereria tondu turenda kumuvanga kana atia. Wamama oye, wamama wangu kujeni tafadhali, twecorie kiwanja riu. Mnataka tushuke nayo tufanye Njokere declaration. Haya, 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 naomba tafadhali kila mtu ako kwa hema turamu request akuvererie please, isipokuwa watu wenye wako kwa hii, na naomba hapa tuketi tukuvererie hii tafadhali. Watu wenye wako hapa nyuma Nataka mkuje hapa. Si ni masaa ya kuwapanga. Security, nataka watu wakuje hapa na mtu asiulizwe. Security, security, hawa ni watu wangu. Aya ndiretwa nao. Nirenda moke makubererie ngiaria. Ama namna gani? Njukiri tuko. Njukiri tuko. Wapi nduru ya Ndindi Nyoro? Mwalimu, mwalimu, watu wamekaa hapo, mere makubererie. Tumebakisha dakika kidogo tumalize hii maneno, si ndio? Leo ni leo, ama namna gani? Hawa watu ni wakuje tafadhali. Nirenda twecorie hapa tweke Njukiri declaration. Nataka Ndindi Nyoro akirudi one Njukiri kwa ya ndo, si ndio? Haya, tafadhali, nikiona mtu kwa hema, vaine turavitia. Kathe twe mucii, kathe twe mucii. Naomba tafadhali waheshimiwa mwende mketi. Mko sawa hapa? Haya, mko sawa? Kama mtu ako kwa hema akuje, tukite tuthiritie program, tiguo? Haya, haya, tushike microphone mbili, tushike mbili. Wacha ngoja, half time nitachukua ya pili ndio tuongee, si ndio? Na nataka watu wa media muniekee kamera moja hapa, iko mtu tumwambie wewe. Asanteni sana, asante sana. Nirenda tweke atiriri, please, eh? Riu tuturie niguo tuteng'erangie program, tiguo? Umuthi ni thigũkũ kana atia? Leo ni sikukuu, leo ni sikukuu. Tufanye ile kitu, tufanye ile kitu. Wale wanataka kuinua, si mnajua mimi tulienda Kairore tukafanya ile kitu, wakashindwa hata kumaliza. Tukaenda Gaturi wakashindwa, tukaenda Kemangaro wakashindwa. Hapa kwetu sitaki mshindwe, nimewapanga. Asante, asante, si ndio? Riu nirenda riu muturie nimukundie ũhoro tukileta Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Alafu tuko na viongozi wetu hapa pia tutawapatia chance. Na venye nimesema sitaki security aulize mtu yote kutoka saa hii. Na nyinyi tafadhali mtulie, nipatiane hii speech ya dakika 3 tukigathie ndeto ĩyo ĩngĩ, tiguo? Haya, the chief guest, my friend and mentor, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, teachers, parents, fellow villagers, members of the business community, na nimewatolea kofia. Mungu awabariki sana, wapigieni makofi. Distinguished guest, good afternoon. Ngai arathime. Bwana Yesu asifiwe. I take this opportunity to sincerely thank each one of you for being here today. I am deeply humbled by your presence. 30 years ago, on the 9th of January 1996, my mother, na my mama ako hapa, my mom simama 12, Mami Montiari, that is my mom. Mother, kuja hapa kwa stage. Mother, kuja hapa usalimie Baby Top na usalimie Ndindi Nyoro. 30 years ago, on the 9th day of January 1996, my mother walked me into this humble school. I was just a simple boy.
Navigating realities of rural life, yet filled with quiet determination to change my story. As Nelson Mandela once said, education is the most powerful weapon which you can use to change the world. Mother wave. Oneke mami monjiari na neke wandetire cukuru ĩno in 1996. Ĩrĩa ũmũthĩ nĩ mĩaka 30. Mam, nakupenda sana, enda upumzike, si ndio? Haya, tukwaria. Turekie, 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 taguo? Nataka tumalize, si ndio? Haya, sawa sawa. Na nĩ akwa tũturie nĩguo tũrĩkie, nĩguo nĩ mũbange tũkĩnathiĩ kana atĩa? Tafadhali ukiona mtu anaongea, mwambie unakosea. Teguo? As Nelson Mandela said, education is the most powerful weapon which you can use to change the world. At that moment, I may not have understood it, but this school became the foundation of everything I would one day become. Growing up here was not easy. We had no proper sanitation, no playground, no warm clothes, but we carried faith and hope wherever we went. Due to lack of enough toilets, the forest became our only option, and we were made to do whatever we had to do instead there. That was the reality. The rainy season was the hardest. Mud would cling to our shoes, and we would carry it into the classrooms with semi-finished floors. Every Friday, we were expected to do a communal cleaning. I must confess, I tried to escape that duty more than once until my teacher, Mr. Njoe, caught me. Mr. Njoe, now the head teacher of Kamodada in Kedemo, ako huku, ako pale, we mwalimu. Huyo mwalimu alinishika nikitoroka, akanitandika viboko. Taught me a lesson I have never forgotten. We came to school hungry. Breakfast was a luxury we could not afford. We did not have porridge at break time. By lunchtime, we opened simple plastic dishes packed by our parents, sharing the little we had with the less fortunate. Hunger was constant, but it never broke our spirit. As Helen Keller once said, although the world is full of suffering, it is also full of the overcoming. And truly, we were learning not just how to survive, but how to overcome. On the 22nd November 2004, after sitting for my KCPE, I walked out of this compound for the last time as a student. I promised myself, if God ever blessed me, I would come back and restore the dignity of this school. Today, that promise stands fulfilled. That is why we are here today. In 2023, my late sister Nyawe, and may her soul rest in peace, a teacher by profession who once served in this school, sent me a message. "Ken, we need to do something about Njokiria School. It is going down very fast." 6 months later, my former classmate Lefty called me about the same school. When we visited, We visited, we were shocked. The school had only 27 students, and there were discussions by the Ministry of Education to close this school. We convened an urgent meeting with the school board and began the process of seeking approval from the ministry and all relevant offices. The journey was not easy. There was resistance from leaders, from offices. But we remembered what Article 1 of the Constitution of Kenya says, that power belongs to the people, and the people can exercise it directly or indirectly. We returned to this community. We held a public participation forum, and you people, my people, watu wangu, you gave us your blessings, and armed with that, we broke ground. When we started the school, the school had 27 students and over 1,000 snakes that had taken over abandoned classrooms. Today, the school has 135 pupils. Feedback. Today, the school, tutulie, tutulie. Nataka musikize hapa, si ndio? Today, the school has 135 students. The snakes are gone and hope has returned. By the end of this year, we expect over 500 children to call this school home. We hand over this project to the school leadership, the children, and the remarkable community of Njukiri. May this institution be a blessing to every generation that will pass through it. We note that 4 classrooms are yet to be tiled as the supplier ran out of the materials. We assure you this will be completed promptly once they restock. As the school, nataka msikize, as the school reopens, we will roll out a school feeding program. And supported by my good friends of the business community seated on this tent, our children will enjoy chapatis every Friday. To expand this initiative, we are developing a program called Dishi na Wakagoto. Today, on this stage, we begin raising funds for a central kitchen to be established at Kairori Market, which will serve the entire Manyatta constituency. We also wish to respectfully request our chief guest, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, to allow us to use the name of his flagship program, Masomo Bora, as we embark on this journey to bring Manyatta to the standards of Kiharu. Our program has been inspired by his vision. And rather than reinventing the wheel, we hope to carry forward the same spirit under the name Masomo Bora Manyatta edition. My good people of Manyatta constituency, very soon we will come to you, not just with plans, but with purpose. We will seek your mandate to transform schools in Ngienda, Mbeti North, Kirimari Ward, Gaturi South, Rogoro Ngandori, and Kithimu. And to ensure every child learns, grows, and eats in dignity. As Wangari Maathai said, it is the little things citizens do that will make the difference. And together, we can do something truly great. When that time comes, will you welcome us? Let me ask again. When that time comes, will you welcome us? Asanteni sana. That is the end of that speech. Sasa mheshimiwa, kabla sijakuita, si mnataka microphone mbili? Hizo ndizo mnataka? Wapi DJ? DJ yuko? Usitufanyie kama Oburu. DJ.
Slowly one time to change my identity. Musically, musically, musically. Slowly one time to change my identity. Musically, musically.
Tulia. Mnataka mbili? Haya. Si niliwaambia zimefika? Tutumie, tusitumie? Tutumie. Asante sana, naona DJ yuko. One, two, one, two. Sijazoea lakini nitazitumia, si ndio? Riu, andu etu a Manyatta. Hiyo speech namiaria na ziko chini. Wacha hata kwanza nitoe fulana. Nakaa kama student. Tukuje. Weka mawe. Weka mawe. Riu nienda kwariria kwa kifupi. Ni mwegua nyamu ya Ndichino wa Kagoto. Program iyo ti ya Njukiri ntheri. Tweka geosurvey ya Manyatta constituency. Hizi mic ziko chini, leta hiyo ingine. Tweka program. Tweka research yetu, turonire Kairuri nivo vandu varia central muno muno, ati Kairuri tugakuruga irio thaa 10 cia kiroko, ni tugwikinyia Kithimu by thaa 3. Zitafika Nthambo Primary School ikifikia saa 4. Program ya kurugira ciana cietu no mende tumiike. Mnaweza taka tufanye? Tupikie watoto wetu. Haya, sasa hiyo tunaanza. Na umesikia ile request nimeuliza Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro, kitu ya pili, mimi kutoka hii kijiji, ile kitu inatusumbua sana inaitwa ukosefu wa makazi. Na that's why mimi niliajiri a committee of experts na tukafanya research, utafiti ya kumaliza mambo ya umaskini, na tukakuja na solution moja Inaitwa the Embu Industrial Revolution Vision 2035, ĩrĩa yo tũrenda gũsukuma gũkũ gwetu Embu tũgĩe iganda 100 by mwaka wa 2035, na kila kiwanda ikiajiri at least watoto 500 so that we can increase what we call the disposable income by economics like you. Hiyo mipango mnajua tumeanza pale chini, tukienda Don Bosco, mnajua tumeanzilisha kiwanda ya avocado. Hapa juu Kangaru, mnajua iko ingine tunajenga hapo. Juzi tulikuwa mkutano hapa juu Njukiri, na nacemania na imwana cia Njukiri, hawa vijana, na yule kijana akawawakilisha. Tukasema niguo muvote gutetheka na kiganda gietu kia makondobia, turenda imwana cionthe ava vetu Njukiri inyitane, mathondeke nyamu itagwa CBO, tumatethie na mbeca mambiririe nursery mendagie makondobia. Hiyo ni mzuri. Hiyo program, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, mimi niliwaambia wakianzisha na nione members na ile ndio list, wakifungua account, mimi nitawekea wao shilingi 200,000. Vile vile hawa viongozi, kwa sababu ni viongozi marafiki zetu, tutawatafuta na to make sure wametusaidia. Kitu ya mwisho, wamama oye! Ai, wamama. Wamama oye! Wamama oye! Wamama oye! Tuko na mpango tunaanzilisha, inaitwa Inua Mama na Wakagoto. Hiyo mpango ilikuwa imeanzishwa na NGO, ilikuwa inaitwa Plan International. Tuko na mipango ya kusaidia wamama takriban 12,000. Turambia na kuvecana ng'ombe 1,000 cia Friesian. Tuvecane ng'ombe kwa atumia aria twavutia ni makuvota gukirira. Na we tukikupatia ng'ombe ya Friesian, yaciara gacaũ ka mbere, tugagoca tukava mutumia wingi. Hiyo ni mzuri? Hiyo ni mzuri? Inueni mikono kama ni mzuri. Na nataka munitengenezee njia hapa katikati. Murugi, nitengenezeni njia hapa katikati. Nitengenezeni njia hapa katikati. Nataka munitengenezee njia hapa. Tutulie. Hiyo mpango ni mzuri. Mungetaka tufanye hivyo? Tupatiane ng'ombe za kwanza 1,000. Wale wangetaka hivyo tuinue mkono, tuinue. Riu nienda kumuva karugano kamwe. Karugano kamwe. Jesu kirikano gitwiraga atiriri, aciarwa andu mauragia ni ndui kiega kingiuma. Ati nini kizuri kinaweza toka Nazarethi? Wana guku gwetu andu mauragia ni ndui kiega kingiuma Njukiri, tiguo? Wega umaga nako? Wega umaga nako? Leo hii nikishikiliwa na marafiki zangu, tumeidentify wanawake wa kwanza watatu na ng'ombe ziko hapa. Haya, pitisha ng'ombe zikuje, pitisha ng'ombe zikuje. Pitisha ng'ombe, hatutaki zikuje kwa stage. Zitulie hapo. Zitulie hapo. Zitulie hapo, zitulie hapo. Tutulie, tukauria atiriri, twirua twa Kagoto ti kuuga ni gwika atia? Ti wa mbari ya gwika atia? Mumefurahia na hizi ng'ombe? Sasa tulichukua mradi ya maji hapa. Mradi wetagwa, mheshimiwa, tuko na mradi ya maji Inaitwa Njukiri Nthambo Irrigation CBO. Wakati wa AGM tuliwapatia kibarua watutafutie wanawake watatu. Twaruta mutumia umwe na ava nthi, wingi ava Njukiri na wingi na kuria iguru. Hizi ng'ombe ziko hapa na the beneficiaries. Twina mutumia aretwa Catherine Muthoni. Ako wapi Catherine Muthoni? Catherine Muthoni aiko? Twina wingi aretwa Nancy Muthoni.
Mshikilieni pale stage, mshikilieni pale stage. Mshikilieni, mshikilieni, mshikilieni. Okay, pole pole, na mchunge pole pole tu, pole pole.
Twina Catherine Muthoni na Nancy. Nancy eko? Nancy, ti ucio. Murugi. Haya, wacha basi hiyo mambo ya ng'ombe. Ng'ombe turudi nazo. Turudi na ng'ombe. Haya, huyo, huyo, huyo mama huyo. No, tulieni, tulieni. No, msiguze mama. Mama akuje. Thank you. Mathe, mathe, tulia. Mathe, tulia. Tulia, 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 mathe, tulia, tulia, tulia. Watatu anaitwa Charity. Charity ni huyu. Haya, wacha Catherine akuje na kitambulisho yake. Mathe, tulia, baby talk. Hizo ng'ombe zimenunua na mama. Na Catherine, Catherine eko? Haya, riu twauga atiriri, kathi mutiona ni kuuga na gwika? Ni kuuga na gwika? Hiyo ni mzuri. Koguo turenda kumava ng'ombe icio. Soso eko? Soso kuja. Oi, soso bama, mana mutikamwikie, mutikamwikie. Mesema soso apatiwe. Inueni mkono wenye mnasema soso, soso, soso. So, twauga atiriri, aya nio the three beneficiaries a Inua Mama na Wakagoto. Ng'ombe ya mbere yandikitwo Wakagoto 001, ya keri ikandikwo Wakagoto 002, ya kathatu ikandikwo Wakagoto 003. Sasa mtatuona mashinani tukikuja kupatiana ng'ombe, si ndio? Riu turenda security mose ama mwe athatu. Matulieni, tulieni, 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 tulieni. Tulieni, tulieni. Security chukueni na muwapeleke, si ndio? Haya. Okay, twekara ibara vuva, tukeni hapo nyuma. Twauga atiriri, hii program ni kuanza tumeanza. No twamiambiriria Njukiri, tiguo? Mungetaka tuendelee nayo? Tulete ng'ombe zingine 10, zifike 1000, tusaidie mama wetu. Wenye wangetaka mkono juu, mkono juu, mkono juu. Kindu kia mwisho, kitu ya mwisho, then tupatie Ndindi Nyoro. Nira kubanga. Ng'ombe ziletwe na hapa nyuma. Napanga kitu ya mwisho. Ndindi Nyoro ni mheshimiwa mnamjua, si ndio? Ni constituency gani ambayo inafanya kazi sana Kenya hii? Ni constituency gani nyinyi wote mnapenda? Ni constituency gani nyinyi mungetaka kuhamia huko? Tukileta Kiharu Manyatta, mtataka hivyo?
Nimesikia iko mzee anazunguka akisema anataka hiyo kitu. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Nataka tumwambie, wewe Oburu wewe. Wewe Oburu wewe. Nataka kila mtu apoint pale kwa hii kamera. Najua Oburu ana, wewe Oburu wewe. Wewe Oburu wewe. Wewe Oburu wewe. Wewe ulikuwa meya wakati wa hayati Mzee Jomo Kenyatta. Akakuwa meya tena wakati wa hayati Mzee Moi. Akakuwa meya tena wakati wa hayati Mzee Kibaki. Akakuwa MCA wakati wa Rais Uhuru Kenyatta. Akakuwa rais tena, akakuwa MCA tena wakati wa Mheshimiwa Rais William Ruto. Sasa wewe, wewe, wewe Oburu wewe. Wewe Oburu wewe. Ile kitu nataka nikimwambia mnasema wewe Oburu wewe. Sawa sawa? Tumesema ni wewe, wewe Oburu wewe, si ndio? Angalisha kamera hapa. Haya, tulia. Nataka tuseme wewe Oburu wewe. Ile kitu hukufanya wakati wa Kenyatta, ile kitu hukufanya wakati wa marehemu Moi, ile kitu hukufanya wakati wa Kibaki, ile kitu hukufanya wakati wa Rais Uhuru, ile kitu hukufanya wakati wa Ruto, mimi nakutuma retirement kabla tukamue ng'ombe. Aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Wale wanasema nisafirishe, mkono juu, mkono juu, mkono juu. Huyu tutatuma ya asubuhi. Nataka sasa tuweke mikono pamoja, tukaribishe Mheshimiwa Ndindi